Chaneli yetu inaitwa Ursula Haule. Tunaendelea na mada zetu zinazohusu mambo ya familia kama tunavyozidi kueleza kila siku. Kama ile nini, chaneli yetu imejikita kwenye familia. Na kwa nini tunapenda kujuzana kila siku? Kwa sababu bila familia hakuna jamii, hakuna ulimwengu, hakuna kanisa, wala serikali, wala chochote kile hakuna bila familia. Na familia lazima iwe familia bora ili upate jamii iliyo bora. Hivyo leo nakuja na mada nyingine inayosema tumwige Yesu kwa kuvaa skapulari. Tumwige Yesu kwa kuvaa skapulari. Hebu iangalie skapulari ilivyo. Asante. Skapulari ni nini? Wewe tuangalie. Tuanze kwanza somo letu hili kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Skapulari ya kahawia au kwa lugha nyingine vazi la neema ambalo Mama Bikira Maria alilitoa kwa watoto wake kwa ajili ya kuwalinda na kuwakinga. Vazi la neema kwa lugha nyingine au kwa kimombo inasema garment grace. Sasa kabla tujafika mbali, ili tujue mambo haya kwenye maandiko yapo, yameandikwa. Tatizo letu sisi ni maandiko. Hebu tusome kidogo Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 aya ya 6 mpaka aya ya 7. Mnisikilize kwa makini sana. Walipokuwa huko, siku yake ya kujifungua ikawadia, akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akamvika nguo za kitoto, akamlaza horini kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Wapendwa, tuende katika maandiko haya tuyatafakari kwa lugha ya kawaida, kwa mfano wa kawaida kabisa. Kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa kawaida ikifika wakati kujifungua, kitu cha kwanza wanachokifanya ni maandalizi ya nguo. Na wakifika wodini au kwa mkunga wa jadi, yani mtu anayefanya huduma za kujifungua, akishajifungua mtoto wake either kwa njia ya kawaida au kwa operation, cha kwanza mhudumu au nesi au mkunga anamuuliza nguo za mtoto ziko wapi, na anatoa zile nguo. Wale wahudumu wanachukua zile nguo wanamvirigisha mtoto wao. Nini Mama Bikira Maria alichokifanya? Mama Maria alikifanya, akamvika mtoto wake. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu kumkinga mtoto na baridi, kumkinga na mbu, vumbi na kila adha za ulimwengu huu zisimkute mtoto, ili awe salama makachanga. Na yule mtoto hana maulizo, yeye hajui chochote kile, anakubali kufunikwa hivyo. Hii ndio kwa nini mama anafanya hivyo, kwa sababu ya upendo wa mama kwa mtoto wake asidhurike chochote kile. Mama Bikira Maria ndivyo alikifanya kwa mtoto wake Yesu. Sasa leo tunasema skapulari hii maana yake ni nini? Mama Maria mwaka 1251 tarehe 16 mwezi wa 7 alimtokea Mtakatifu Simon Stock akiwa ameshika nguo mkononi. Akamwambia, mwanangu, pokee nguo hii au vazi hili liwe ishara ya upendeleo wangu kwako na Wakarmeli wote. Mtakatifu Simon Stock alikuwa mkuu wa shirika wa Karmeli au abate wa shirika wa Karmeli, akimwambia kwamba yoyote atakayevaa nguo hii kwa uchaji miaka siku zake zote, na akifa amevaa nguo hii, hadi ya kwanza alimwahidi kwamba hatatumbukia kwenye mateso ya milele, yani Jehanamu. Akamwambia la pili kwamba yoyote anayevaa nguo hii siku zote kwa uchaji, akifa amevaa nguo hii akiwa toharani, nitamtoa Siku Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Na la tatu, yeyote anayevaa nguo hii kila siku katika maisha yake, ndugu zangu wapenzi, akasema nitamkinga na hatari zote za dunia hii, za roho na za mwili. Hii maana yake ni nini? Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu, akaja duniani akatoa mwili tumboni mwa Bikira Maria. Alikubali kuzaliwa, aliacha umungu wake, alikubali kuzaliwa na kuvisha nguo za kitoto ili akingwe. Nataka niwaambie hivi wapenzi, fumbo lolote ambalo Yesu alilifanya duniani, fumbo lolote lile ambalo Yesu alilifanya duniani lina neema zake, na neema zinatofautiana. Kila jambo alilofanya, kwa lugha nyingine, kila jambo alilofanya duniani Yesu Kristo ni fumbo la ukombozi, lina neema zake. Kwa kitendo cha kuzaliwa na kuvishwa nguo ni fumbo. Kwa hiyo ukiliiga hilo fumbo hilo kwa kuvalishwa nguo na Mama Bikira Maria, kuna neema zake, na neema zenyewe ni kulindwa na upepo, kulindwa na vumbi, kulindwa na mbu na kila aina ya adha. Maana yake ni nini? Maana kwamba Mungu atakuonyesha kwamba tukubali kulindwa, kuvishwa na Mama Bikira Maria. Kwa Mama Maria, kwa ishara hii alitoa vazi hili kwa watoto wake wote, wavae vazi hili kwa ajili ya usalama wao dhidi ya mwovu shetani, jinsi ya usalama wao kwa ajili ya adui shetani. Na ndivyo ilivyo watakatifu wote. Kwanza Yesu Simon Stock alivaa, na watakatifu wengine wa Karmeli, kama Teresa wa Avila, Kristo mtoto Yesu walivaa, na baba watakatifu mbalimbali walivaa, na hasa hasa baba mtakatifu wa karibu sana John Paul wa pili alivaa skapulari tangu utoto wake mpaka amekufa nayo. Na alipopigwa risasi tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 81 ilimkinga, skapulari ilimkinga, haikumua risasi ile. Iko mifano mingi sana juu ya vazi hili la skapulari, lakini leo tu nataka niwashirikishe kwamba ukitaka kuwa mfuasi wa Yesu sahihi na kamilifu, ndugu zangu wapenzi, tumwige Yesu alichokifanya tangu kuzaliwa kwake. Alijifanya mtoto, tujishushe. Ishi kama Yesu kwa kuongea, kwa kutembea, kwa kucheka, kwa kuzungumza, yaani ufanane na Yesu. Yaani kila jambo alilofanya Yesu liige kwa mtindo wake. Ndio maana tunaona katika Injili ya Mathayo sura ya 27, 26 aya 60 mpaka aya 69 mpaka 70, Petro mfuasi wa Yesu, ilifika mahala watu walimjua kwamba ni mfuasi wa Yesu kwa lugha yake, kwa kutembea kwake, yaani kiasi kwamba aliiga hata kuongea, hata kutembea, na fikiri hata kuvaa. Sasa leo sisi Mama Maria anatufundisha ili tuwe wafuasi wa Yesu vizuri. Ndugu zangu wapenzi, tumwige alichokifanya yeye. Alikubali kuvishwa nguo za kitoto na Mama Bikira Maria, yani skapulari. Hii skapulari ni vazi ambalo limetolewa na Mama Bikira Maria mwenyewe kwa ajili ya watoto wake, atukinge na hatari zote za dunia hii, na hatimaye tuwe salama tufike kwake mbinguni ambako yeye mwenyewe amekwenda huko. Tuwe salama ili atukinge, tuwe safi, atupeleke kwa mwanae Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ndiye njia kwenda uzima. Kwa hiyo mimi niwaalike leo, nataka tukape jamani wapenzi, kumwiga Yesu. Naomba Yesu hakuja duniani hakuja kufanya masiara masiara. Kila jambo alilofanya duniani Yesu lilikuwa ni fumbo la ukombozi. Na hilo fumbo la ukombozi, kila jambo alilofanya Yesu duniani ni fumbo la ukombozi, lina neema zake. Damu takatifu ya Yesu ina neema yake. Miiba ya Yesu ina neema yake. Uso wa Yesu una neema yake. Madonda ya Yesu ina neema yake. Yaani chochote kile ambacho Yesu alikifanya ina neema yake. Leo damu ya Yesu unapata wapi? Sasa watu wengi leo wanajidanganya, mnavikana Damu za Yesu kwa maneno, damu ya Yesu kufunike, damu ya Yesu kufunike. Mungu ametoa mfano halisi kwamba unafunikwa na damu ya Yesu kwa kukubali wito wa Bikira Maria kufunikwa kwa vazi hili la skapulari. Unapovaa skapulari, maana umefunikwa kwa damu takatifu ya Yesu. Kwa hiyo tusijifunike damu ya Yesu kwa maneno. Kwa hiyo mimi leo nataka niwashirikishe namna ya kumwiga Yesu, kuwa wafuasi wa Yesu vizuri. Tunaona alizaliwa, kakubali kuvishwa nguo za kitoto, na katika mapokeo matakatifu yanasema hata kanzu ile aliyevaa Mama Maria alimshonea. Kwa hiyo tukubali kushonewa vitambo nguo na mama yake. Ndio hiyo skapulari inaitwa vazi la neema. Unapovaa skapulari umevaa neema kutoka kwa Mungu. Mama Bikira Maria ni mama wa neema, nishaongea kwa nyuma, mama wa neema. Kwa anatugawia neema hizi kwa njia ya skapulari. Na kwa mara mwisho alipotokea kule Fatima alisema nitaokoa ulimwengu huu kwa njia ya skapulari na kusali rozari. Kwa unapovaa skapulari yako na sali rozari yako, utaokoa wewe mwenyewe na familia yako. Hakika niwaambie, mimi mwenyewe navaa skapulari, mke wangu anavaa skapulari, watoto wangu wanavaa skapulari. Nyumba ambayo familia nzima wanavaa skapulari, maana yake wamekubali kujiweka chini ya wakfu wa Mama Bikira Maria. Shetani hiyo familia haigusi, hana nafasi nayo. Itakuwa familia salama yenye amani, na itakuwa familia ambayo ina matunda kwa ulimwengu wa leo. Tunashindwa kuwa na familia sahihi kwa sababu hatujakingwa. Watoto wetu wa kike tuwavishe skapulari, tusiwachome sindano za kuzuia mimba wala vidonge vya mimba, tuwavishe skapulari, watakingwa na tamaa zote za dunia hii. Basi tuendelee kujuzana habari hizi za Bikira Maria kuhusu familia zetu ziwe salama. Niwaombe baba vaa skapulari, mama vaa skapulari, watoto vaa skapulari, ili muwe chini ya kivuli cha Mama Bikira Maria, muwe salama na amani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asante sana.